Kutoka hapa eneo hili la Kisutu katikati ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Bwana Makunga ametoa changamoto hiyo baada ya kukagua ujenzi wa barabara ya kilomita 6.5 ya vijiji vya kata ya Machame Mashariki inayounganisha njia panda ya Makoa na vijiji vya Nkuu Sinde, Fo na Mronga inayojengwa na serikali kwa milioni 20 kwa kiwango cha moram. Ameeleza kuwa ni vyema viongozi wa vijiji wakasimamia kila mradi unapoanza kujengwa katika maeneo yao kwa kuwa itakavyotumika BOQ ili kudhibiti vitendo vya uchakachuaji wa miradi hiyo.
Fedha yote ambayo inatolewa katika miradi ambayo inafanyika vijijini ni lazima isimamiwe na viongozi wa vijiji ili kuleta thamani halisi ya ile pesa, kwa maana kwamba wao wanapopewa zile fedha ili kuja kutekeleza miradi mbalimbali, tunaamini kwamba wana uwezo na mwamko mkubwa zaidi wa kusimamia. Kwa kumalizia ni kwamba nawapa pongezi kwa kazi ambayo wameifanya. Pia nawapa pongezi kwa kuweza kuwashawishi wananchi ambao kidogo nyumba zao ama majengo yao yaliingia barabarani na kuweza kukubali kuvunja wenyewe bila kupewa fidia aina yoyote.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa vijiji hivyo, Bwana Isaya Mlengeni ameeleza kuwa kabla ya ujenzi wa barabara hiyo walikuwa watembea umbali mrefu kwa miguu kutokana na ubovu wa barabara na usafiri pekee waliokuwa wakiutegemea ni wa pikipiki ambazo nauli zake ilikuwa juu.
Barabara yetu hii ya Mkuu ilikuwa kati ya barabara ambazo kwa kweli zilikuwa mbovu sana, na kwa kazi inayofanyika sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba serikali imetukumbuka watu wa Mkuu kwa kututengenezea barabara.
James Paul, ITV, Hai.